Bwana Babu Yola, bao limeingia. Je, unalionaje ile bao?
Mimi nilijua tu, ndio maana katika hizi mbili nimechagua Chede ili nisiondoke na mauzi uwanjani.
Umejua kabisa kwamba Chede ataondoka na ushindi leo.
Ili nisiupe tabu moyo wangu.
Wewe kwa ni timu yako, timu Chede hapa.
Hapa kwa leo lakini timu Chede.
Babu Yola bwana, una historia kubwa sana na wewe ni mchezaji mkongwe sana. Unakumbuka timu yako Winazi, Spaigo, umecheza timu nyingi sana. Vipi katika uchezaji wako umepata mafanikio gani?
Katika uchezaji wangu mafanikio sijapata. Sijapata kabisa mafanikio. Ila natarajia nikachukue kozi ya ukocha. Nije kuendelea na mambo haya.
Kwa hiyo kutokana na mafanikio uliyopata mbele ya mchezo ama fani ya mpira, unataka uchukue kozi ya ukocha ili uendelee kuwa kochi vijana wako. Na nakumbuka kipindi kile ukiwa na marehemu Kibwilu, ikiwa na Alama Boli mfungani katika Winazi ama Spaigo, timu ilikuwa ya moto sana ndugu yangu, kwa kabambe. Je, unawashauri vipi vijana ambao wanachipukia kwenye michezo?
Na mimi hadi nikasema nikachukue kozi hiyo ya ukocha. Vijana sasa hivi wanadharau.
Ndio.
Si zamani tunafundishwa na ananunua mpira tu. Yaani akinunua tu mpira wake basi huyo ndio kocha wetu.
Ndio.
Lakini leo ukiwafundisha vijana wanauliza huyu anayetufundisha yeye mwenyewe kacheza wapi? Sidhani kama Ibrahim Ajibu au Matola au Ndemla atakuja hapa kuwafundisha wao, au ataenda kwa Sunga Mihuga wapi?
Kweli.
Lazima atafundishwa na mtu wa pale pale kijijini kwao.
Kweli kabisa.
Kutokana pia kipato hakuna cha kumlipa huyo mtu. Lakini kama kipato kipo anakuja yeyote, hata Matola anakuja kijijini.
Toka uwanjani, toka hapo kwenye toka uwanjani,
Kweli. Tukiachana mpira, niliona upo katika tasnia ya muziki, nikiona nyimbo zako kadha na kadha YouTube. Je, umeamua na kujikita huko?
Unajua baada ya kukaa pembeni kwenye mpira nikaona mbona ninacho kingine.
Ndio.
Wakati nacheza mpira ule nilikuwa nashindwa kuvifanya vyote, maana ni mimi tu mtu mmoja, haviwezekani kufanyika vyote.
Kweli kabisa. Ndio.
Lakini baada nimepata muda huu nikaona ngoja na sanaa ya kuimba au ya kuigiza niingie huko.
Ndio. Na kuona unaigiza vizuri, unaimba vizuri. Na je, nyimbo zako zinapatikana YouTube channel gani?
Nyimbo zangu zinapatikana Makita Film Group.
toka uwanjani.
Unazipata.
Makita Film Group. Na bila shaka hata mwenyewe nimeona umuhimu Makita Film Group. Umecheza sini nzuri na nyimbo nzuri sana. Nyimbo gani unaimba?
Nyimbo yangu mwenyewe au ya msanii yoyote?
Za kwako.
Ya kwangu ipo Raha Zake, ipo Mama Samia.
Basi asante sana ndugu yangu Babu Yola, tuendelee kujuzana matukio ya aina mbalimbali.
Sawa.
Asante sana. Na mpira umetoka na unarushwa kuelekea katika lango timu ya Chede.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Wanarusha sasa Mbwewe ambao wanaongoza bao moja. Piga chenga matata sana hapa, lakini Enka imemkamata, msuli ule umemkamata mchezaji wa Mbwewe huyu, anagagaa chini pale. Na refari ametumia uungwana kusimamisha mpira aweze kupata huduma haraka haraka ambayo isije kusababisha matatizo. Ni msuli umemkamata ule. Bila shaka ndugu zangu, dakika hizi Chede anaongoza moja. Ni goli ambalo zuri kabisa lililofungwa katika kipindi hiki cha pili. Washarusha haraka haraka Mbwewe. Bado umiliki nao sasa Mbwewe, piga chenga matata pale kwenda sasa Mbwewe. Nini pale? Kwenda pale kwenda pale. Bado ni free kick ile.
Sifa5TV, ulipo tupo. Sifa5 TV, ulipo tupo.